Kwa majina naitwa Lagumbo Zgumbo, afisa hamasa wa Yanga mkoa wa Arusha. Niko hapa kuwatadamaisha wananchi juu ya safari ya hamasa ambayo tunaelekea kwenda kuifanya kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tunawaambia wananchi wajitokeze sana kwa ajili ya safari hiyo. Wakati huo tutakuwa tumeainisha mipango mizima kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za kijamii ndani ya mkoa wetu wa Arusha kama jinsi nilivyozitaja. Tunaanzia halmashauri ya mkoa wa Arusha, tunasogea kituo cha polisi cha Central, tunakuja hospitali ya Kaloleni, alafu tunajongea jongea, tunaenda kuhitimisha kwenye hospitali ya Levolosi. Hapo tutakuwa tuna kituo na watu kuchangia damu kwa wale watu ambao wanahitaji matibabu ya damu na wanaohitaji matibabu yanayohitaji damu. Hivyo ndivyo utaratibu utakaokuwepo ndani ya wiki hii ya mwananchi kimkoa.
Vipi mpaka sasa hivi mwamko wa wanachama uko vipi kuhusiana na ile swala la kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kijamii?
Mwamko ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa. Unajua nini? Wanachama wengi na mashabiki wanatamani sana kwenda kuangalia nini injinia au uongozi wao umesajili vitu vya namna gani, mpira utakaopigwa. Mfano kama juzi uliangalia mechi na Wajerumani hawa Augsburg, umeiona mechi ilivyokuwa kali.
Augsburg.
Sasa wanachama wamepata mwamko kutokana na lile, wanatamani zaidi na zaidi na zaidi, ili waende wakashuhudie kwa macho yao live in shot, kumwangalia Chama anapokisakata Yanga, kumwangalia Dube anapokisakata Yanga na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni event moja kubwa sana ambayo imeleta mwamko na hamasa kubwa sana ambayo sisi wahamasishaji kwetu inakuwa sio kazi kubwa sana kupiga kelele, bali ni kazi ndogo tu kama kumsukuma mlevi, kumwambia bwana ni wapi pa kupita, wapi pa kwenda. Kama kawaida nilivyowaambia kwamba tunaandaa gari 5 mpaka 7. Mpaka sasa hivi uhakika ni gari 5. Kwa hivyo gari 5 zinazoelekea Dar es Salaam kwa matawi ya Yanga hapa mkoani Arusha, moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tutaondoka hapa siku ya Jumamosi majira ya saa kuanzia 12 kuendelea, na tutaondoka kwa msafara mmoja, shangwe ya hamasa kubwa na kila kitu kitakuwepo ndani yake, moja kwa moja kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi.
Kwa mtu ambaye anatamani kuweza kuwasiliana naye namna ya kusafiri, lakini pia na vitu vingine vingi, anakupataje?
Mtu yeyote yule anayotamani kwenda kuungana na sisi kwa ajili ya safari hiyo anicheki mimi ya afisa hamasa wa Yanga mkoa kwa namba za simu 0754 84 57 07. Hizo ni namba zangu za Voda, zinapatikana mpaka WhatsApp. Kwa hivyo wale wote wanaotamani kuja kuungana na sisi wanicheki kwa namba hiyo.
Juzi mlicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Augsburg na tuliona kuna baadhi mchezaji wenu Boka alipata majeraha. Vipi unaizungumziaje issue kama afisa hamasa na mwanachama wa Yanga?
Na kwa kweli kidogo mimi imenipa hitilafu ya homa kidogo, kwa sababu ni namba 3 ambao tumekuwa tunamtegemea, mpaka wengine sasa wanataka kuhoji vipi, unaona sasa Lomalisa ameenda na kadhalika na kadhalika. Tunajua Kibabage yupo, atakava hiyo time na basi, na mwisho wa siku Shadrack Boka atakaa vizuri, tutarejea tena na kawaida kwenye ligi kuu kama kawaida. Ni injury tu inaweza ikawa labda majuma mawili au moja, kwa sababu maelezo ya awali ya madaktari wanasema kabisa kwamba ni misuli ya nyonga. Sawa, unajua eneo hilo sio la kufanyia masiara, sio la kufanyia utani utani. Kwa hivyo wakati wowote leo ndo tunategemea kupokea taarifa kamili ya jeraha lake lina ukubwa kiasi gani.
Kama labda taarifa ikatoka jamaa atakaa nje muda mrefu, vipi kwa Kibabage unamuona anaweza akavaa vile viatu kwa mechi kadha wa kadha ambazo zitakuwa mbeleni?
Japokuwa ataweza kwenda akachoka sana, lakini tunaamini kabisa kwamba dirisha bado liko wazi, hata kwa ile fine ya CAF tunaweza tukaingia sokoni tena na tukapata mbadala namba 3 mwingine, lakini hatutegemei hivyo. Tunaamini kwamba majeraha kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni jambo la kawaida na umpata yoyote ikitokea kujituma kwako kumefikia kama alivyofanya vile Shadrack Boka.